Kumwagika ndicho watakachowapimia vifuani mwenu. Alafu anasema kwa kuwa kipimo kile kile utakachopima ndicho utakachopimiwa. Simseme amina sasa. Ndio maana nikasema pima alafu fanya nini? Upimiwe. Kipimo kile kile utakachopima ndicho utakapofanya nini? Utakachopimiwa. Lakini wewe unachopimiwa sio kama kile ulichopima. Maana unachopimiwa wewe ni kile cha kujaa, alafu kusukwasukwa, alafu kushindiliwa, alafu kinamwagika. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana kauli mbiu ya wiki ilikuwa ni unapokea. Mara zote wanaotoa wanapokea. Anayepokea anapokea zaidi kuliko alichotoa. Maana kwa mujibu wa fungu hili anasema ukipima utapimiwa, lakini haupimiwi tu kile ulichopima, unapimiwa zaidi. Kipimo ni cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika, ndicho watakacho wapimieni. Na katika juma hili, baada ya juma hili tunapokwenda kupima, hata kesho tutakapopima, Bwana akatupimie. Narudia tena, Bwana akatupimie. Utakapopima basi Mungu akakupimie kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ajira, kwa kila utakachokigusa Bwana akakupimie. Jamani, Bwana asifiwe. Napenda sana Petro. Ni kitabu cha Mathayo sura ya 19. Petro amemfuata Mungu. Yesu yeye alikuwa anaita mfuate, wakati mwingine nifuate, mfuate. Kwa sasa tumemfuata Yesu, tumeacha kila kitu. Maana wale watu kila mtu wale watu walikuwa wana kazi zao. Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa wafanya biashara, wengine walikuwa watoza ushuru. Kila mtu alikuwa na kazi yake. Lakini saa hii ya kumfuata Yesu, wanaacha vitu vyote, wanamfuata Yesu. Wamemfuata Yesu. Swali lilikuwa hili, walipoanza kulalamika chini kwa chini ya kwamba tumemfuata Yesu, tutapata nini? Tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha biashara, tumeacha kutoza ushuru, tumeacha kila kitu tulicho nacho, tutapata nini? Wakati wakiwa wananungunika chini kwa chini, Petro nampenda sana, maana aliona mimi siwezi kunungunika chini kwa chini, na mnyokea moja kwa moja nimuulize. Alipoona analalamika akasema hapana, mimi naenda kumuuliza. Akamfuata Yesu akamwambia Yesu, tumeacha wake, tumeacha biashara, tumeacha kazi, tumekufuata wewe, tutapata nini? Jibu la Yesu lilikuwa ni hili: kila aliyeacha ndugu, akaacha kazi, akaacha biashara, akaacha yote alionayo, akanifuata mimi, atapata mara 100 hapa duniani, lakini zaidi sana ataurithi ufalme. Mungu akubariki sana uliyesema amina. Haleluya. Kila aliyeacha kila kitu kwa ajili yangu atapata mara 100 duniani. Na wiki hii tumedili na mara 100. Kabla ya ufalme, kabla ya kwenda mbinguni, kuna mara 100 hapa duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, kuna mara 100 hapa duniani. Haleluya. Kuna mara 100. Maana yake ni nini? Mpango wa Mungu sio kuishi wewe hivyo ulivyo. Mungu kumwambia jirani yako, hivyo ulivyo sivyo ulivyo. Na sasa unavyomwangalia ni hakutakiwa kuwa hivyo. Si unamwona na sura yake? Hakutakiwa kuwa hivyo. Kwa Kiswahili kingine, kuna watu ambao tunaishi maisha ambayo sio yetu. Narudia tena, kuna watu ambao hatukupaswa kuwa hivyo, wala hatupaswi kuwa hivyo, wala hatutakiwi kuwa hivi. Kuna mara 100 duniani, na mara 100 duniani ni mafanikio, ni biashara nzuri, ni kazi nzuri, ni ajira nzuri, ni hakuna magonjwa.
Biashara zinaenda, watoto wanaenda, ukilima unavuna, mambo yako yanakwenda. Hiyo ndiyo mara mia duniani ambayo Yesu anawaambia wanafunzi wake walionifuata wote kikamilifu, waliopimiwa vizuri kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika, wana mara mia duniani ya kuwa vile ambavyo wanapaswa kuwa, sio kuishi maisha ambayo sio. Swali, hivi tunaishi ili tule au tunakula ili tuishi? Eh? Wewe ni mzungu. Tunaishi ili tule au tunakula ili tuishi? Simona amejibu tofauti. Yaani kula ili ishi, unakula tu chochote. Nitafanyaje sasa? Nisije nikafa. Ndio unakula ili ufanye nini? Lakini sisi tunapaswa kuishi ili tule. Lakini kula ili tuishi nitafanyaje? Yaani akija makorokoro yetu unakula tu. Wakati mwingine hata unalala njaa, wakati mwingine maisha tutafanyaje sasa, sina chakula. Acha tu nile kile. Yaani wewe kwa chochote, yaani kinachokuja mbele yako ndio haki yako. Mpango wa Mungu ni kula vizuri, kuishi vizuri. Waliopimiwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa mpaka kumwagika, wanakula vizuri, wanakula wanavyotaka, wanaishi wanavyotaka, wanasafiri wanavyotaka, wanafanya wanavyotaka. Yaani hawabanwi na mazingira, ila wao ndio wanayatawala mazingira. Tulio wengi tunatawaliwa na mazingira, bali sisi hatuyatawali mazingira. Siri iko kwenye nini? Pima. Pima. Nataka leo tumwangalie mtu mmoja aliyempimia Mungu. Anaitwa Zakayo kwenye kitabu cha Luka 19. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tutasoma nyumbani. Yesu alikuwa hana budi ya kupita katikati ya Yeriko. Alafu anapita katikati ya Yeriko akakutana na mtu mmoja anaitwa Zakayo. Nafahamu hicho kisa vizuri, lakini leo nataka nikielezee kwa namna nyingine. Nikielezee kwa muktadha wa uwakili. Zakayo alikuwa, Biblia inasema, akitafuta sana kujua ya kuwa Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa kwa nini Zakayo anatafuta sana kujua Yesu ni mtu wa namna gani, na wakati Zakayo ana maisha mazuri, Zakayo ana hela, Zakayo ni tajiri? Maana Biblia inasema alikuwa ni mkuu wa watoza ushuru, lakini alikuwa ni tajiri sana. Lakini awamu hii kwa nini anatafuta huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Historia yake ni hii. Yohana Mbatizaji alipohubiri habari ya ubatizo wa toba unaoleta ondoleo la dhambi, watu wengi walimjia. Wakija wanasema, "Mwalimu, tufanye nini ili tuweze kurithi uzima wa milele?" Kila mtu aliambiwa habari yake. Maaskari walipokuja wakaambiwa, "Toshekeni na mishahara." Watoza ushuru walipokuja wakaambiwa, "Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa." Walihistoria wanasema hawa vijana, Zakayo alikuwa na vijana wengi chini yake ambao walikuwa wanakusanya mapato lakini tofauti. Wanakusanya lakini kwa kunyang'anya, kwa kuiba, hawakusanyi kama ilivyotakiwa. Ndio maana walimchukia Zakayo, lakini wakachukia na watu walikuwa wanazunguka. Kwa hiyo Zakayo, hawa vijana wake walipoenda, waliposikia ujumbe wa Yohana Mbatizaji ya kwamba kama mnataka uzima wa milele, nyie msitoze tofauti na ilivyoamriwa, tozeni kama ilivyoamriwa. Walipoenda pale, ujumbe ulipoingia vizuri, wale vijana wakabadilika, wakabadilishwa maisha yao, wakawa watu wema. Badala ya kutoza sasa hivi tofauti na walivyokuwa wameelekezwa, wakatoza kama Mungu anavyotaka. Maana yake ni nini? Watakaopata Yesu katika juma hili, maisha yao hayatakuwa kama yalivyo, maisha yao yatabadilika, yatabadilika mazima. Hata watu wakikuangalia, wakikuona, wakikutazama, wakiangalia mambo yako, baada ya juma hili watasema huyu mtu amekutana na Mungu na maisha Yamebadilika. Wale vijana wakabadilika, wakawa sasa hivi tena hawataki rushwa, hawataki tena kutoza zaidi. Kwa hiyo kila siku akileta mahesabu jioni, mahesabu ni tofauti. Walikuwa wanakusanya bilioni 1 kwa siku, sasa hivi wakawa wanakusanya milioni 500. Zakayo akauliza, hivi kwa nini mnaleta hela ndogo zaidi? Wasema, bwana, tumekutana na ujumbe wa Yesu uliohubiriwa na Yohana Mbatizaji, sisi tumeamua kubadilika. Zakayo akiwatishia kuwafukuza kazi, wanasema hata kama ni kazi tuko tayari kuacha, lakini habari ya kutoza tofauti hatuko tayari. Kila akiwatishia kuwafukuza kazi wanasema hatuachi. Sisi msimamo wetu ni huu, tumekutana na Yesu, hatutatoza zaidi ya tunavyoelekezwa. Zakayo akasema hapana, huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni nani aliyebadilisha watu namna hii? Yaani watu mpaka wamefika mahali hawataki sasa hivi hela, nataka nionane na huyo Yesu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa anataka sana kujua Yesu ni mtu wa namna gani. Tunafahamu kisa cha Zakayo, akapambana akapambana kupanda juu ya mkuyu na kadhalika, na baadaye Yesu akapita pale. Alipopita akaambia Zakayo, shuka, maana wokovu umefika nyumbani kwako. Yesu na Zakayo wakaelekea nyumbani kwa Zakayo. Haya, wakati watu wengine wanalalamika kwamba Yesu angejua ya kwamba Zakayo ni mtu mwenye dhambi asingemkaribisha, ni mtu gani huyu? Yesu akawa kimya wakati watu wanalalamika. Wamefika nyumbani kwa Zakayo, wakashangaa Zakayo mwenyewe anasimama anasema, Bwana, kuanzia leo nusu ya utajiri wangu nitawapa watu gani? Jamani, nitawapa watu gani? Maskini. Alafu akaongeza tena, ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya mtu kwa hila kitu, nitamrudishia mara nne. Moja, nusu ya utajiri wangu nitawapa maskini. Amepima. Alafu kama kuna mtu niliyemnyang'anya kwa hila, nitamrudishia mara nne. Sasa swali, Zakayo, utabaki na nini kama nusu ya utajiri wako unawapa maskini, alafu wale uliowanyang'anya ni wengi, unataka kuwarudishia mara nne? Maana yake Zakayo, kitu kitakachobaki kwako ni nini? Maana yake kitakachobaki ni hakuna. Ila Zakayo anataka kusema nini? Kwa sababu nimempata Yesu, nimepata utajiri. Nikishampata Yesu vizuri, Yesu ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha hekima, ni chanzo cha biashara, ni chanzo cha uponyaji, ni chanzo cha mafanikio, ni chanzo cha utajiri. Watakaopata Yesu katika mianzo ya Sabato ya leo wamepata yote katika vyote, kwa kuwa kwake yote yanapatikana. Mambo matatu yanayopatikana kwenye kisa cha Zakayo, alafu tumalize. Na nimeandika hapa kabisa. Alafu tuingie kwenye maombi. Moja, kutoa ni ishara ya badiliko la moyo. Kutoa ni ishara ya badiliko la moyo. Zakayo amekutana na Yesu vizuri. Alipokutana na Yesu hakuambiwa toa, ila yeye mwenyewe tu baada ya kumwona Yesu, baada ya Yesu kufika nyumbani kwake, tayari badiliko la moyo likaanza, maisha yake yakabadilika, akapata mguso usio wa kawaida, akafunguka mwenyewe. Watakaompata Yesu katika juma hili hawataambiwa toa, ila watafunguka. Na kipimo cha kupima ndiyo mianzo ya baraka. Milango iliyofunga itafunguka kwao. Huo ni mwanzo wa mafanikio. Kila watakachokigusa watabarikiwa, maana awamu hii hawasukumwi na mguso wa nje, bali wanasukumwa na mguso wa ndani. Wakimpata Yesu, sio wao sasa wanaotoa, bali ni Yesu ndani yao. Watakaompata Yesu watatoa kwa imani, maana hawatoi kwa wanadamu, bali wanatoa kwa Yesu. Jambo la pili, kutoa kwa maskini ni sehemu Ya wokovu. Kutoa kwa maskini ni sehemu ya wokovu. Kutoa kwa maskini ni sehemu ya nini? Ngoja niwakumbushe vizuri. Mnamkumbuka yule kijana aliyeenda kwa Yesu akamwambia, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele?" Aliulizwaje? Wazijua amri? Akasema, hizo toka utoto: usiue, usiibe, usizini, usishuhudie uongo, ikumbuke siku ya Sabato itakase, waheshimu baba yako na mama yako, usitamani nyumba ya jirani yako. Hizo sheria, hizo amri mimi nimezikariri toka nikiwa adventure. Yesu akamwangalia, akampenda, akamwambia uko vizuri kwenye mambo ya sheria. Sasa kauze vyote ulivyo, alafu fanye nini? Alafu baadaye fanye nini? Hapo ndio mtihani ulikuwa mkubwa. Akarudi nyuma, akala kona. Sikiliza, angalia, sheria zote anazijua, ila roho ya korosho inamsumbua, roho ya uchoyo inamtesa. Yesu akamwangalia akasema, uko vizuri hapa kwenye amri uko sawa, hapa kwenye kutunza amri uko vizuri, hapa kwenye kushika sheria uko vizuri. Sasa kauze vyote ulivyo navyo, wagawie maskini, alafu njoo unifuate. Hapo akala kona. Ndio maana Yesu akasema, sasa umeona ilivyo ngumu matajiri kuingia kwenye uzima wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye uzima wa milele. Maana yake ni nini? Huyu kijana alikuwa anampenda Yesu sio kutoka moyoni. Moyo wake ulikuwa umeelekea kwenye pesa zake, kwenye utajiri wake. Yaani dini aliyokuwa nayo ni utajiri, lakini matendo haya mengine ameyashika tu. Hii sheria amezikariri tu, zimekaa tu kwenye akili yake, lakini hazimsaidii. Ameshika tu kama gazeti, lakini habari ya matoleo hayuko vizuri, kwenye kutoa hayuko vizuri, kwenye kusaidia maskini hayuko vizuri, kwenye kurudisha zaka hayuko vizuri, kwenye kutoa sadaka hayuko vizuri. Amebaki tu na amri 10 za Mungu kama gazeti. Ndio maana Zakayo anakutana na Yesu anasema, nusu ya utajiri wangu nitawapa watu gani? Masikini. Na kama kuna mtu nimemnyang'anya kwa ila nitamrudishia mara 4. Na aliposema tu hivyo, Yesu akasema wokovu umefika nyumbani kwako. Nitamani kusikia amina kubwa. Aliposema tu mimi kuanzia sasa nitarudisha zaka, nitatoa sadaka, nitasaidia yatima, nitasaidia maskini, nitafanya matendo ya huruma, nitasaidia jamii inayonizunguka. Nimefunguka katika habari ya kutoa, maana kutoa ni kupokea. Aliposema kutoka moyoni ya kwamba ukipima unapimiwa, kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa, hata kumwagika. Yesu akasema wokovu umefika nyumbani kwako. Jamani, wokovu umefika nyumbani kwako. Watu wa Viwege mna bahati katika jioni ya leo, baada ya kufunguka katika habari ya kutoa, ya kusaidia wengine, ya kufanya matendo ya huruma, ya kutoa kwa ajili ya Bwana, ya kupima kwa ajili ya kazi ya Bwana, wokovu utafika katika biashara yako, katika kazi yako, katika mashamba yako. Kila utakachokitia mkono kukifanya, Bwana ataibariki kazi ya mikono yako. Pointi ya mwisho, utoaji huleta ushuhuda wa wokovu. Utoaji huleta ushuhuda wa wokovu. Jamani, utoaji huleta ushuhuda wa wokovu. Unaleta ushuhuda wa wokovu. Hata kuna mtu alikuwa ananihadisia jioni ya leo, tumeomba naye jana, anasema leo nimeuona mkono wa Bwana. Nimwambia leo utauza na wiki ijayo utauza. Akasema ni kweli nimeuona mkono wa Bwana leo. Nimeuza. Utoaji. Kama kuna kitu ambacho shetani ametuweza ni kwenye kutoa. Mambo mengine tunaweza tukawa vizuri, kwenye kutoa tukawa vibaya. Kama yule kijana tajiri. Yule kijana tajiri alikuwa vizuri. Oh, unayepokea unayechukua sana. Pima, wanapima wenyewe.
Amina.
Yaani ukimpata Yesu kikamilifu wiki hii, hutaambiwa toa, hutakumbushwa kutoa, na usipotoa hutaona mibaraka. Mimi kuna baba yangu mdogo aliacha kanisa, kawa mlevi, kafungua paka na baa, lakini zaka na sadaka haachi kutoa. Akaulizwa, kwa nini unatoa zaka na sadaka na umeshaacha kanisa? Akasema hivi, nisipotoa zaka na sadaka biashara zangu haziendi. Umeona? Sasa ili mambo yangu yaende, ni lazima nitoe zaka. Nikitoa tu zaka na sadaka na uona mkono wa Bwana. Lakini nisipofanya hivyo sioni. Naona mambo yangu hayaendi, biashara zangu haziendi. Hii siri ya kutoa ni ya wachache, na wachache ndio walionayo. Natamani kwa neema ya Mungu, na mimi nasema kama nilivyotamka kule kwenye lile kanisa kwamba baskeli kama, maana kuna watu hao kila kitu hakiwezekani. Unajua hatuwezi, unajua mimi siwezi, unajua siwezi. Ondoa hile neno. Alafu ukiwa na watu wa namna hiyo, ukiwa na marafiki wa design hiyo, futa namba zao za simu, usiziseme, maana hiyo tabia huwa inaambukiza. Hilo ni jambo la msingi sana. Waswahili wakasema mdomo unafanya nini? Unaumba. Swali ni hili, mbona ukijinenea mabaya yanatokea, mazuri hayatokei? Kwa nini? Yaani ukisema mwaka huu sitoboi, kweli hautoboi. Hili tumbo litaniua, kweli tunakuzika. Mama mmoja kule wakati tunachukua kule Shinyanga, makambi yameisha, ananifuata ananiambia, "Pastor, navyoona niombee tu nilale usingizi wa mauti. Navyoona." Nikamwambia, mama, umechoka kula ugali? Akasema ndio, na naona niombee tu pastor, niombee tu. Nikampoteza siku ya kwanza. Kesho yake tena akanifuata, "Pastor, navyoona niombee tu lale, niombee tu lale." Nikamwambia, mama, kaa hapa. Baba, naona mtumishi wako amechoka kuishi, waweza kumruhusu alale katika usingizi wa mauti. Katika jina la Yesu, amina. Amina. Baada ya siku mbili, "Pastor, naumwa, nimezidiwa." Nikamwambia, pambana na hali yako, uliniambia niombe uende, nenda kwa amani. Baada ya wiki moja akalala. Kataa kujinenea mabaya. Usijitamkie. Kama hawakubariki, jibariki mwenyewe. Kama hawakutamkii mema, jitamkie mwenyewe. Kama hawakukubali, jikubali mwenyewe. Kama hawakuombei, jiombee mwenyewe. Haleluya. Hilo jambo la kwanza. La pili, kapambane. Kapambane. Watu wa Viwege, kapambane. Lakini awamu hii sasa haupambani peke yako, unapambana ukimtanguliza Bwana na ukiwa na malengo ya kwamba ninapambana hivi, lakini napambana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nikipata hela nitampa mzee wa publish hela, itakanunua vitabu akagawe. Nikipata hela walio masikini nitawasaidia. Nikipata hela nitajenga kanisa. Nikipata hela nitaifanya kazi ya Mungu. Nikipata hela nitamtumikia Bwana. Nikipata hela nitakula na wenzangu. Ukiwa na malengo ya namna hiyo, nataka nikuambie jioni ya leo, hutakwama, utafanikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Jambo la mwisho, kila utakapofanikiwa mtangulize Bwana. Rudisha zaka, toa sadaka, wasaidie watu, toa sadaka. Tabitha hivyo hivyo alitoa sadaka nyingi, alipokufa wakasema tunagoma, haiwezekani mtu wa maana namna hii, mwanamke wa kuchoka, mwanamke anayejituma, anayejielewa, anayefanya kazi, anayetununulia nguo, anayenunua kanzu, anayetupa chakula, haiwezekani afe. Petro, tamka kitu kwa ajili yake. Petro akasema, Tabitha, watu wameona matendo yako mema, inuka, inuka. Mambo yako yaliyokuwa yamekufa kuanzia wiki inayoanza yakafufuke. Wale wenye roho za mauti, yani wanatamani kufa.